Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana na kukaribisha tuweze kujifunza neno la Mungu. Basi usiache kusubscribe chaneli yetu, wakumbushe na wengine, share na watu wengine. Ni habari njema na masaa ambayo ni sahihi kwa wakati huu. Basi leo nina ujumbe mfupi mzuri kabisa utakao kubariki na kukuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Nataka tuombe, tualike uwepo wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mtakatifu, asante kwa kuwa Mungu unatuwazia yaliyo mema. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umetupa kibali tena kukutana mahali hapa Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa kuwa Mungu liko kusudi ambalo unaenda kulifanya kwake. Bariki wasaa huu na mimi ukanitumie sawasawa na mapenzi yako, nimeomba katika jina la Yesu. Amen. Basi ninao ujumbe mzuri kabisa ambao utakubariki, na kichwa cha somo kinasema madhabahu mbovu. Ninaposema madhabahu ninamaanisha nini? Madhabahu ni mahali ambapo watu hutumia kufanya ibada au kuabudu. Sasa ziko madhabahu za aina mbili, madhabahu ya Mungu au madhabahu ya miungu. Madhabahu ya Mungu watu wanafanya ibada, wanakutana pamoja kwa ajili ya kusudi la nani? La Mungu. Lakini madhabahu ya mbovu ambao ni mbovu, sasa madhabahu ambao ni inawakilishwa na shetani, watu wanakubaliana, wanakusanyana kwa ajili ya kufanya ibada kwa miungu. Sasa ninaposema madhabahu mbovu namaanisha nini? Kitu kibovu siku zote kinakuwa kimeharibika. Kwa hiyo ninaposema madhabahu mbovu namaanisha ile madhabahu ambayo inakuwa imeharibika. Sasa wako watu wengi wamefungwa na hizi madhabahu. Madhabahu mbovu ambapo wakala wake ni shetani, lakini madhabahu iliyo hai inasimamiwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana nikasema ziko madhabahu za aina mbili. Zote hizi ni madhabahu. Unaweza kuona madhabahu ya Mungu, watu wanaenda wanafanya ibada, wanatoa sadaka, wanazungumza na Mungu wao, wanajitoa kwa Mungu, wanafundishwa mambo yanayohusu Mungu kadhalika. Unapoenda kwenye madhabahu za shetani, napo kuna vitu ambavyo vinafanyika chini ya madhabahu ile. Madhabahu mbovu, ndani ya madhabahu mbovu kule watu wanafanya kwa ajili ya kuitukuza miungu. Kadhalika mawakala wako wengi. Labda nizungumzie tu wakala mmoja ambaye anamwakilisha shetani, madhabahu ya mganga wa kienyeji. Hii nayo ni madhabahu kwa sababu inajumuisha sadaka, lakini pia inajumuisha maagano, lakini pia kuna vitu vingi vinafanyika kwa ajili ya madhabahu hiyo. Sasa wengi wamefungwa na hizi madhabahu mbovu, na kusudi la hizi madhabahu mbovu ni kuharibu, lakini pia kuzuia lile kusudi la Mungu lisifanikiwe. Hii ndiyo kusudi moja au sababu kubwa ikaitwa madhabahu mbovu. Yaani yenyewe siku zote inaharibu tu, inaharibu tu, inazuia lile kusudi la Mungu ambalo limewekwa kwa mtu. Ndio sababu inaitwa madhabahu mbovu. Lakini pia madhabahu ya Mungu hii inasimamiwa na Mungu mwenyewe, na unaweza kuona, nikaizungumzia kidogo kusudi la hii madhabahu ya Mungu kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18. Nitasoma tu ili uweze kujua madhabahu ya Mungu imebeba nini. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu hii ya Mungu anayesimamia ni Mungu mwenyewe, na kusudi ndo hili.
Jambo la kwanza, kuwahubiria maskini habari njema, watu wapate kuijua kweli, watu wapate kutoka katika vifungo walivyo navyo. Lakini jambo lingine anasema kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Mfungwa sio yule tu ambaye yuko magereza. Mfungwa ni mtu yoyote ambaye anaishi katika kifungo fulani. Mtu ambaye hajafunguliwa kutoka katika eneo lolote, huyu ni mfungwa. Wako watu wamefungwa, anatembea lakini maisha yake yalishafungwa siku nyingi, hawezi kuendelea mbele. Anatembea, unamuona anatembea lakini kumbe alishakufa siku nyingi, maisha yake yalishazikwa. Sasa huyu yuko kifungoni. Ndio maana tunaona kuna mtu anaweza akafanya jambo mpaka ukashangaa, hivi huyu yuko sawa kweli? Sasa hii ni nguvu ya madhabahu mbovu. Kusudi kubwa ni kufunga, kuzuia lile kusudi la Mungu. Siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema, lakini shetani yeye kazi yake kuzuia lile kusudi la Mungu na kutengeneza yale mambo mabaya ambayo mwisho wa siku yanakuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona madhabahu ya Mungu kusudi lake kubwa, anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, watu waweze kutoka katika vifungo. Vifungo viko vya aina nyingi, vifungo vya umaskini, unakuta familia au ukoo fulani, yani wenyewe maendeleo hakuna, na unakuta hata mtu akisoma elimu yake inaishia level fulani ndogo tu. Ni kweli wana bidii, ni kweli wana akili, lakini mwisho wa siku unakuta hawawezi kuendelea mbele. Sasa hawa wako kifungoni. Mtu akijitahidi sana ameishia form 2, akijitahidi sana ameishia la 7. Vifungo viko vya aina nyingi, maanake kusudi la elimu limefungwa. Hii ndo madhabahu ya shetani.